Jina langu ni Jacob Kioko na mimi ni mtaalamu wa taaluma ya masoko, yaani marketing. Na kwa muda wa miaka yapata kama 25 hivi nilikuwa nikijishughulisha na uvumbuzi ambao unanuia kuleta mafanikio, ufanisi, sio nchini Kenya peke yake, bali hata bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Na mfumo wa uvumbuzi wenyewe utakuwa ni kwa kila bidhaa uinunuayo dukani, utapewa na kampuni iuzayo hizo bidhaa kishawishi kiitwacho bakshishi bakshiwa. Shabaha ikiwa ni kushawishi wewe mteja wake ili uendelee kununua bidhaa za kampuni kwa wingi, ndiposa uifanikishe kampuni. Na panapo majira hayo hayo, kampuni nayo itakuahidi wewe mteja wake ya kwamba utaendelea kupokea kishawishi cha bakshishi bakshiwa pasipo na gharama yeyote ile. Na jumla ya kusanyiko ya bashishi bakshiwa kote nchini itaanzisha hazina, na hazina hiyo itaanzisha mashirika ya biashara ya taifa yatakayowapa wasio na ajira ajira, na kila mfaidi wa bashishi bakshiwa atapewa cheti miliki, ili baada ya haya mashirika ya biashara ya taifa kufanya biashara zake, kila mtu alipwe mgao. Hii ina maana ya kwamba tutakuza uchumi wa nchi yetu kiwango cha badala ya wanaoeneza ufisadi kuibia Wakenya, iwe ni rahisi kwao kufanya biashara wafaidi maradufu ya pili vile wanafaidi kwa ufisadi wakifanya biashara halali. Kuna professions tatu ambazo zitahusishwa pamoja. Ya kwanza ni sheria, ambayo haya ya sheria itakuwa ni kupiga ufisadi radi kiwango cha kupunguza nguvu zake kwa uchumi wa nchi. Na wakati huo huo uvumbuzi wa Dugwi nao uingilie, ulete njia mpya za kuweza kufanya biashara halali na wanaoendeleza ufisadi wafaidi zaidi. Na wakati huo huo dini nayo iingilie ya kwamba yule ambaye atakubali kuendesha biashara halali na afaidi zaidi ya vile anaweza kufaidi kutoka kwa ufisadi abarikiwe. Asiyefuata hiyo agizo basi iwe ni laana kwake, kiwango cha kile Waingereza wanakiita fire and brimstone. Unganisho ya hizo taaluma tatu zitakuwa na nguvu zaidi ya vile tuko nao sasa, kwa vile sheria imeshindwa peke yake, sheria haitaweza. Kwa hivyo kuna haja ya tuongeze nguvu za sheria ndio ufisadi uwe unaweza kuangamizwa nchini. Ya kwamba ikiwa wanaoendesha ufisadi watabadilisha mawazo, kwa vile nia yao kubwa ni kupata hela. Sasa kuna njia mpya ya kupata hela bila kuiba, na hela nyingi zaidi ya vile wanaweza kuiba, na iwe sasa badala ya wao kutumia nguvu zao na akili zao na maarifa yao kueneza ufisadi, iwe watabadilika sasa kwa mawazo ya kwamba tuendeshe nchi yetu kwa njia halali, kila mtu afaidi, na hiyo faida iwe sio ya sasa peke yake, hadi watoto watakaokuja baada yetu.
Na labda tuangazie katika kupunguza baadhi ya viwango, tuseme kama ufukara na dhidi ya wale ambao ni mabwenyenye wenye fedha. Hili litapungua ama litaongezeka?
Huu ufumbuzi wa Dugwi utaleta usawa kabisa kwa kila mtu, kwa vile shida ambayo tuko nao kwa wakati huu ni the trickle down theory pamoja na economic imbalances. Kwa vile kila mtu atakuwa na nafasi ya kupata bakshishi bakshiwa directly, yani moja kwa moja kutoka kwa ile bidhaa ambayo unanunua, itakuwa sasa kila mtu ana nafasi Maishani. Wale ambao wako juu sana kifedha na wale ambao wako chini sana, nafasi, the gap between the rich and the poor will be reduced to nearly nothing, although our bank accounts zetu hazitakuwa zinasoma uniformly, lakini kila mtu atakuwa na chake. Kwa vile asiye na chochote atapewa nafasi ya kukua, asiye na ajira atapata ajira, na yule ambao hataki kuajiriwa atapata mtaji wa kuendesha biashara yake bila kugharamia chochote isipokuwa tu kununua bidhaa dukani kama vile ilivyo kawaida hata sasa. Muda wa miaka 25 usiku na mchana nikishughulikia ni kitu gani ambacho kitaweza kumuondosha Mwafrika kutoka kwa dhiki ya shida ya umaskini. Kunao mambo kadhaa ambayo Mwafrika amepitia. La kwanza lilikuwa ni utumwa. Kunao wale ambao walifaidi kutoka kwa utumwa kando na Waafrika. Na baada ya utumwa kusimamishwa na hata kutokufanywa si halali tena, basi wazungu wakabadilisha jina la utumwa wakaliita ukoloni, na wakawa bado Mwafrika angali yako kwa ile ile shida. Sasa hapo hata baada ya kupata uhuru, kwa mfano nchini Kenya, tulikosea kwa vile hatukutengeneza mradi mvumo wa uchumi kando na ule tulioukuta wakati wa koloni walikuwa wakitutawala. Hiyo ndio sababu ikanifanya nianze huu mvumo wa Dugwi Innovation, uvumbuzi wa Dugwi, na ikanichukua huo muda mrefu, na baada ya miaka 25 nikasajili nika patent uvumbuzi wa Dugwi, na sasa hivi nia yangu ni ya kusambaza nchini, kila mtu afaidi, na haswa kwa vile uchaguzi mkuu ni mwaka ujao, tusije tukafanya kosa ya tuanze kufurugana baina yetu, kwa sababu kinachotufanya tufurugane si kingine isipokuwa ukosefu wa usawa wa uchumi katikati yetu.